Sikiliza ndugu yangu Mheshimiwa Mpina.
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa.
Tunapokuja hapa sisi wote ni wabunge Mheshimiwa Mpina. Tena mimi ni mbunge wa jimbo anayekubalika jimboni kwake.
Asante sana Mheshimiwa.
Kwa hiyo unapoongelea jambo Taarifa.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Kitu ambacho hujathibitisha na hakipo kwenye taarifa, ni vyema tukawa tunaheshimiana.
Mheshimiwa Waziri.
Maanake mimi ninapotangazwa jimbo zima huwa linashangilia.
Mheshimiwa
Sio kama wewe unajua unavyoshinda.
Mwigulu Nchemba.
Lazima
Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
E bwana, kimeumana tena huku waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba akinukisha. E bwana, abishana vikali na Mheshimiwa Mpina bungeni, kitu ambacho kilipelekea spika wa bunge Mheshimiwa Tulia Ackson kuingilia kati na kuamua kuamsha dude. E bwana, alimzimia maiki kabisa waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba na mwisho wa siku kumzuia hata kuongea baada ya heka heka na mshike mshike kuongezeka bungeni. Ilikuwa ni tifu pata shika, watu wanashangilia, watu wanafurahia na kupiga makofi kuona hii heka heka na vurugu mechi ikitokea bungeni kati ya Mwigulu Nchemba pamoja na mbunge Mpina. E bwana, ni vuta ni kuvute.
Nimeshamtaja Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, atafuatiwa na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Awali ya yote na mimi nipongeze taarifa za kamati na nimpongeze CAG kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Mheshimiwa Spika, ninapoanza niwaombe waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania, kwanza tukubaliane mafanikio haya makubwa ya leo yameanzia wapi mpaka tukafika hapa. Maanake naona tulianza pamoja, lakini kwenye kuvuna naona kama tunatawanyika. Mheshimiwa Spika, taarifa hii na hata Watanzania watakuwa mashahidi, imewasilishwa kuanzia na CAG kwa namna ya tofauti na imejadiliwa na bunge kwa namna ya tofauti. Mheshimiwa Spika, wengine ambao tumekuwemo humu tumeanzia mbali, tulikuwa wote humu. Kuna mambo ambayo tulikuwa tunayalalamikia. Bunge limesema miaka yote. Mheshimiwa Spika, wabunge wamelalamika miaka yote na wananchi wamelalamika miaka yote na serikali ilikuwa inaona, lakini ilikuwa haijatoa majawabu ya matatizo yale yanayojitokeza. Na mambo yale yalikuwa yapi, Mheshimiwa Spika? Nianze na la kwanza. Mheshimiwa Spika, na mbunge mmoja alisema pale na wewe ukaunga mkono, kwa sheria tulizokuwa nazo na kwa aina ya ukaguzi tuliokuwa tunaufanya, ilikuwa inawezekana kuanzia bajeti inavyopita, mradi unapobuniwa, taratibu za manunuzi zinapofanyika, taratibu zote zinafanywa, lakini mradi unakuwa hauna thamani ya fedha iliyotumika. Tukasema huku ni kuiba kwa mujibu wa sheria. Lilikuwa linafanyika hilo kwa miaka yote. CAG alikuwa anakagua compliance, utaratibu wa kiuhasibu tu ndio aliokuwa anakagua CAG miaka yote. Na wajumbe wa kamati watakumbuka, nilipoteuliwa waziri wa fedha, jambo la kwanza Mheshimiwa Rais alilonituma, na bajeti ikiwa imeshafungwa, bajeti ya CAG inapitishwa na kamati ya bajeti, ilishafungwa, imepitishwa ya kutekeleza compliance. Mheshimiwa Rais akasema hapana, hatuwezi tukaendelea na utaratibu wa kukagua compliance, wa kukagua na kubariki watu wanaoiba kwa mujibu wa sheria. Akasema nenda kaiombe kamati ifungue bajeti ambayo ilishapitisha, tumuongezee CAG fedha anazotaka ili aanze kukagua real time, akague value for money. Nilienda kuongea na mwenyekiti wa kamati nikamwambia hii bajeti mlishaipitisha, lakini tunaomba tumuongezee CAG fedha. Nikaongea na CAG akaniambia fedha anazotaka.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, samahani.
Taarifa. Taarifa.
Ngoja Mheshimiwa Tabasamu. Subiri kidogo, subiri kidogo. Mheshimiwa Waziri, nikuombe unapozungumza ukigeuka nyuma maneno yale hayaingii kwenye taarifa rasmi za Bunge. Kwa hiyo jitahidi hapo hapo kwenye kisemeo ili tuyapate hayo maelezo kwenye taarifa rasmi.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, naomba wasinisemeshe semeshe, manake nishashika kasi ya zengeli hapa.
Ukigeuka nyuma tuyapate. Asante sana.
Waniache niseme ili tuelewane vizuri. Mheshimiwa Spika, ninachosema ni nini? Niliongea na CAG Nikamuomba aseme nikamwambia Mheshimiwa Rais anataka aongeze fedha ukague value for money, thamani ya fedha, real time audit, ukague kwa wakati.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa.
CAG akatoa fedha anazozihitaji.
Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, kuna taarifa, kuna taarifa.
Nikaongea na kamati wakaongeza zaidi ya bilioni 5.
Mheshimiwa Nchemba, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, anasema Mheshimiwa Waziri kwamba akaongeza pesa katika bajeti ya CAG. Hili bunge ni bunge linaendeshwa kwa tamaduni za Jumuiya ya Madola. Je, Jumuiya ya Madola tunatoa kiasi gani kuipa bajeti ofisi ya CAG? Tunatoa asilimia ngapi? Aeleze umma wa Tanzania. Anapewa hela ndogo kiasi hicho, wakati inatakiwa apewe asilimia 10 ya bajeti ili tukague miradi yote ya serikali nchi nzima.
Haya, asante sana, asante sana. Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba.
Ya Wangwese huyo. Kwa hiyo sasa ambacho tulisema Mheshimiwa Spika, baada ya hapo tukakubaliana na kamati tuongeze fedha kwa ajili ya kuanza kukagua real time. Wengine wanaweza wakasema labda ni jambo baya. Wangwese ni kaka yangu, yaani nimesema ni kaka yangu huyu. Ni kaka yangu, sijampa jina hata la Nzengano, ni kaka yangu Wangwese mwana. Kwa hiyo tukaongeza bilioni 5 kwa ajili ya kumwezesha CAG aanze kufanya real time audit. Na hichi Mheshimiwa Rais ndiye aliyesema sitaki kuona watu wanaendelea kukagua compliance ambayo compliance inawafanya watu waibe kwa utaratibu. Hapo ndipo tulipoanzia. Kwa hiyo mwaka ule bajeti ya mwaka uliotangulia ilikuwa takriban bilioni 78. Tukaipeleka mpaka sasa ishafika 97 kwa ajili ya CAG. Na ndo akaanza mwaka 2020-21 akakagua, alianza na miradi, alianza na technical audit 4. Mwaka uliofuata akapeleka 8, mwaka uliofuata 11. Na Mheshimiwa Spika, hilo jambo limewezekana tu baada ya kuanza kukagua value for money alafu real time, yani mradi ukiwa unaendelea CAG, na ndo anapofanya hasa kazi yake ya udhibiti, anaendelea kukagua. Amefanya hivyo kwenye miradi mikubwa. Jamani, Afrika yetu tunaijua, ni mara chache sana nchi za Kiafrika zinakuwa na rais anayeweza kumwambia CAG usipepese macho kwenye taarifa. Mbona tunataka kusahau mapema? Ni mara chache, ni mara chache sana Afrika rais anamtuma CAG akakague miradi mikubwa ya tena ikiwa inaendelea. Amekagua miradi ya barabara, amekagua miradi ya kilimo, amekagua miradi ya, na miradi yenyewe sio ya kitoto. Kwenye barabara ameenda kukagua daraja la Busisi likiwa linaendelea. Kwenye umeme amekagua bwawa likiwa linaendelea.
Taarifa.
Ameenda kukagua reli ikiwa inaendelea.
Taarifa.
Irrigation scheme hizi zinaendelea kujengwa na CAG yuko site kukagua. Na haya ni maelekezo ya rais, na ameweka fedha mahususi kukagua value for money, sio vitabu.
Taarifa, taarifa, taarifa,
Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, taarifa kutoka kwa Mheshimiwa
Nilimsikia mtu anasema eti
taarifa.
Anatropia.
kama wote tuna nia njema, kama kweli wote tuna nia njema, kuna mtu anaweza akawa na nia njema zaidi ya aliyetoa fedha ziende kukaguliwa
Mheshimiwa, taarifa, taarifa.
Haya, Mheshimiwa Nchemba, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Anatropia.
hizi.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nimpe taarifa Mheshimiwa Waziri kakaangu anayeongea. Itakuwa ni moja kati ya makosa makubwa kudhani kwamba mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali kupewa hela na kukagua hela kiasi gani ije kwa hisani. Kwanza anakagua kwa mujibu wa sheria na kuna tofauti, kuna kaguzi za aina tofauti tofauti. Ni wajibu wetu, ni wajibu wa serikali kuhakikisha inamwezesha, na sio tu audit tunayoifanya, tufanye forensic audit ili tuweze kuwakamata, na hizo ndio ripoti zinazoweza kwenda mahakamani.
Haya, moja moja moja, taarifa moja. Asante sana, asante sana. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, unapokea taarifa hii?
Mheshimiwa Spika, mimi sina hata haja ya kubishana na taarifa yake. Ninachomsisitizia na yeye ndo anachosema, tunachosema cha kwanza kilichotangulia ni political will. Hivi Watanzania mbona tunasahau mapema sana? Hivi Assad alishindwa kukagua alafu aliondokaje? Political will kwa nchi za Kiafrika ni jambo la msingi sana kufanya ukaguzi kwa uwazi. Ni jambo la kawaida hili.
Sasa ngoja ngoja ngoja, Mheshimiwa Waziri, ngoja ngoja.
Ehe, umeanza maneno political will yaliyoendelea hapo mbele.
Mheshimiwa Spika, ili nisipoteze muda nayaondoa, nasema nilichotaka kumwambia kwamba rais ameonesha political will, akaongeza fedha, wala sio kwa hisani, ameongeza fedha kama ambavyo katiba inasema, lakini kilichotangulia ni political will yake, kwa sababu hajabadili katiba ili kuongeza hizo fedha.
Hebu yafute alafu asante sana.
Ameonesha tu political will na jinsi utayari wake kutaka majizi kuonekana, ndio hicho ambacho ninachokisisitiza. Lakini Mheshimiwa Spika,
Dakika moja, malizia mheshimiwa.
la pili, jambo la pili Mheshimiwa Spika, kwenye upande wa mkaguzi wa ndani, ameipatia ile AIG, mkaguzi wa ndani amepewa voti yake na bunge lilipitisha hapa. Ameitengenezea muundo mpya ambao wabunge walikuwa wanasemea hapa. Kwa hiyo hayo na yenyewe ni kwa ajili ya kudhibiti fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba
Taarifa.
tusitawanyike, twendeni tumuunge mkono Mheshimiwa Rais.
Taarifa.
Ameshaonesha nia ya kushughulikia hivi vitu tena kwa njia ya kikatiba. Na waheshimiwa wabunge, nilimsikiliza ndugu yangu Mheshimiwa Mpina.
Kengele ya pili imeshagonga mheshimiwa.
Tunapokuja hapa sisi wote ni wabunge, Mheshimiwa Mpina. Tena mimi ni mbunge wa jimbo anayekubalika jimboni kwake.
Taarifa.
Asante sana mheshimiwa.
Kwa hiyo unapoongelea jambo
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa
Taarifa.
kwa kitu ambacho hujathibitisha na hakipo kwenye taarifa, ni vyema tukawa tunaheshimiana.
Waziri, Mheshimiwa Waziri,
Maanake mimi ninapotangazwa jimbo zima huwa linashangilia. Sio kama wewe unajua unavyoshinda.
Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba,
Lazima
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Getere, Mheshimiwa Waziri ameshamaliza mchango wake.
Mwongozo, Mheshimiwa Spika.
Amemaliza mchango wake.
Haihusu waziri, waziri aishamaliza.
Mheshimiwa, unasema?
Haimuhusu waziri alikuwa anaongea, ni mwongozo tu wa Spika tu.
Umeomba mwongozo, nifikiri taarifa. Karibu.
Asante, mwongozo wa 76. Mheshimiwa Spika.
Aya, asanteni sana waheshimiwa wabunge.
Kanuni ya 76.
Tumsikilize Mheshimiwa Getere.
Asante. Nilikuwa nataka kuona, yani nataka kuona tulipokuwa tunachangia wabunge toka tulipoanza tunaenda sawa. Ilipofika kwenye serikali ni kama sisi hayo yote tulikuwa tunasema ni kama vile tunaisema serikali vibaya. Nataka kujua hivi hii mchango ni ya wabunge. Hii PSC hizi kamati zimeleta ni za wabunge. Michango hii ni ya wabunge wote. Na sisi tumesema waziri ni wabunge. Hivi leo wanapotaka kutuona tofauti, hivi siku akija kwenye bajeti zao wanatuonaje? Wanataka tuungane nao, tuungane na wabunge ili kushambulia wao au tufanyeje? Maana naona kama vile sisi tunasema vibaya. Mimi naomba tuwe mwongozo. Kwa nini tusiwe sawa? Kwa nini tunaonekana kama mambo tulikuwa tunazungumza ni vibaya wakati wote tunaenda pamoja? Nani anasema kwamba kuna serikali imefanya vibaya kwa rais? Maana wote, hakuna leo mtu maarufu Tanzania zaidi ya Rais Samia. Hakuna mtu tajiri. Hakuna mtu maarufu hii nchi kama Rais Samia. Wabunge wote hapa tukiletwa kura zinapigwa zote.
Haya, asante sana.
Kwa nini tunaonekana kwamba tulikuwa tunasema ni kama vile yanagusa rais, yanagusa serikali? Kwa nini? Na sisi wote tuko pamoja.
Haya, asante.
Kwa nini tusiende kama tunapokwenda kwa mambo mengine tulikuwa tunaongea hapa?
Haya.
Mawaziri wengine wamechangia vizuri, wamechangia vizuri. Kwa nini tunaanza kutuhumiana tuhuma wakati sisi wote tunaweza pamoja? Tunataka kukamata wezi. Tunataka kufukuza wezi.
Mheshimiwa Getere, umeshaeleweka.
Kwa nini tunataka kuonekana sisi wabaya?
Waheshimiwa wabunge, nilieleza kwamba waheshimiwa mawaziri ni sehemu ya serikali lakini pia ni wabunge. Kwenye hoja hii na wao wanatumia muda wao kuchangia waonavyo inafaa. Waonavyo inafaa. Kama kuna hoja haijafafanuliwa na wenye viti wanataka kuendelea nayo, ndio tuko hapa, tutafanya maamuzi. Kwa hiyo tuache na wao watumie. Mbona sisi na sisi tulikuwa tunamtaja rais wakati tunachangia? Kwa hivyo na wao wakimtaja rais, wanamtaja rais kwa kona walioichagua. Kwa hiyo isionekane kwamba wanajitenga, hapana. Sisi wote ni wabunge, hata wao kwenye majimbo yao wanatamani haya mambo yanayojadiliwa hapa yaondoke kwenye halmashauri zao. Kwa hiyo tulitazame kwa sura hiyo, yaani kwamba anapotajwa rais sio kwamba anatajwa kwa sura ambayo wengine wote humu ndani wanampinga, hapana.
Wengine wote humu ndani tunaungana, lakini namna ya kumzungumzia, mwingine anazungumzia kona hii, mwingine kona nyingine. Kwa hiyo tuelewane katika sura hiyo.